Domayo. Isho tena Frank Domayo. Kwa namna walivyogongana pale Kipagwile na mwenzake. Sharti namba 1 ili usipate maumivu sana, anasema chuchu, mwenzako anaitikia pembe. Shua Boy anaingiza pembeni sasa kule. Idi Kipagwile anaingiza ndani kule kumtafuta Idi Nado. Nado nafasi ile wanaandika goli Djodi. Richard Dali Ela Djodi ikimchukua dakika 2.5 za kipindi hiki cha pili kuitanguliza Azam FC katika ile kusaka saka na kutafuta alama tatu muhimu. Hatimaye wamefanikiwa kutangulia. Walikuwa wakicheza cheza tu akina Idi pale. Idi Kipagwile alimpasia Idi Selemani, akampatia Djodi, Djodi akaimalizia uzuri tu ikaelekea kwenye nyavu kule. Azam FC goli 1, Mbao FC kutoka jijini Mwanza 0. Datus Peter, dakika ikiwa ndio ya mwisho katika zile tatu. Gabi anapoteza kwa Domayo. Domayo anatumbukiza ndani kumtafuta Shabani Idi Chilunda ndani ya boksi. Chilunda! Jezi nambari 9 mgongoni inarejea kwa viwango vizuri tu. Shabani Idi Chilunda, waliokaa wameamua kusimama sasa. Bila shaka walikuwa wanataka kutoka, wanalazimika kurudi. Popati amesimama, anasema ile ndivyo inavyotakiwa. Nafasi kama zile hutaki kuziacha. Utamwa ngoma nao umenoga. Domayo aliiona ile akaitanguliza chini chini, akaitambariza hivi kimo cha nyoka. Golikipa akatoka ile Rahim Shehe. Kaambiwa pole Shehe, hii wapishana nayo. Akapishana nayo, kabumbu likienda moja kwa moja kwenye nyavu.